Endapo ukagundua mkeo anatembea na ndugu zako na ukajiridhisha kwa 100%, unachotakiwa usipaniki, tuliza akili yako, halafu mshukuru sana Mwenyezi Mungu amekuonyesha madhaifu ya mkeo. Baada ya hapo, unachotakiwa ukifanya, mwandae vizuri, mwambie bwana, mwezi ujao nataka twende tukawasalimie nyumbani kwenu wazazi. Basi unaanza kuandaa maandalizi mazuri kabisa kama kawaida, utamnunulia vinguo vizuri vizuri na nini, na watoto wako utawaandalia nguo zao vizuri kabisa. Na kweli muda ukifika unampeleka, unaandaa taraka yako vizuri kabisa, taraka unaandaa vizuri, unaweka kila kitu sawa. Muda ukifika mnaondoka, unampeleka. Ukishamfikisha unawaita wazazi wake ama walezi wake, unamuuliza yeye, unajua hapa nimekuleta kwa sababu gani? Atakwambia sijui. Hapo ndo muda wa kumwambia sasa matatizo yake wewe. Nimekuleta hapa kwa sababu ya 1, 2, 3, 4, 5. Na baadaye unamkabidhi mzigo wake wa talaka, bwana, mzigo wako huu hapa, kuanzia hii leo mimi na wewe. Basi unachukua watoto wako, kama ulikuwa umeenda na watoto, chukua watoto wako unarudi nao nyumbani. Hapo utaonekana kumbe umekuwa na umekomaa kiakili. Usipofanya hivyo, basi unaenda kujidhalilisha, kwa sababu kile kitendo cha kwenda tu kuomba ushauri kwa mtu kwamba ndugu yako anatembea na mke wako, tayari familia yenu ishaanza kuidhalilisha. Kile kitendo cha kwenda kwa mtu ama kupiga kelele kwa watu, unajidhalilisha wewe, unaonekana kwamba umeoa mwanamke wa hovyo. Kwa hiyo hiyo ndo busara itakayoenda kuwa solution kwenye hilo tatizo. Zeni, tuliza akili yako, tafuta mke mwingine, oa.